Aseme nikiwa live yake aseme tu nitakuja mimi na mimi mwenyewe nilienda nika bibi, hebu sasa simu yangu. Nile guy mimi nakuwaga mubaya. Ile tu hizi takataka zime, it is not worth it simu yangu. It is not worth it guys, okay? So wapo nyuma. Mimi siku hizi tu nime
Amesema atakukulia bibi, mwambie ako hapo kwa nyumba akuje, nimwaminie. Mtu mwenye hata nashangaa Kolo pia wewe una adabu. Yaani unasikia tuliitwa kwa club na ukaenda na Samir.
Si hata kuitwa club. Wacha nikwambie venye kulienda. Okay?
Unajua watu waliandika kwa live ni niende kwa club nikawaambia watu are married, I cannot go. Wacha hizo.
So this was happened. Sawa. So ilianza hivi.
What's happened?
Sikiza nikwambie. I was just home and then alikuwa ashaniambia mapema atakuja kwa pool mapema sana. Mimi nikamwambia akikuja anishow.
Wacha nikwambie Collins,
Hakukuja, akakuja usiku.
na nakwambia saa hii. Sawa? Nakwambia saa hii. If a person like Captain Samir can ever call you, afadhali ufungue live useme unataka pombe. Our comment section will provide. Usiwahi enda.
Mimi sikunywangi pombe. Sasa hata alikuwa ananiitia nini? Mimi sikunywangi pombe. Mimi I don't drink alcohol.
Ati Peter ushaikatia, mwambie atoe message moja ashai mwambie I love you. Anabeta ni kiwete wa akili kwanza. Yeye kwanza akivaa mini skirt anakaa kama akili yake fupi. Hakuna.
Wako Kenya, wali leo asubuhi.
Hakuna. Never. Wacha nisijigambe. Ebu enda kwa wall yangu uangalie my wife na uchukue Anabenta umweke hapo. They cannot even match. Never. Wacha tu you can never match that person. Tulia. Ufiki bei. Wewe relax wewe. Mtu wa swimming pool.
Wako Kenya ya.
Ufiki. Anabenta ufiki bei. Hakuna. Hakuna. Punguza volume hapo. Hakuna. I swear before God, hata leo wacha comment section iamue na sita block mtu jumisi ya moderator, but you cannot compare my wife with Anabenta. She's not a cheap asshole motherfucker. She's a woman, she's a woman of integrity and a woman of quality. Sawa? She knows what she wants in life. Sawa? I may not have enough money, but the little I have is enough for her and us. Where? Hakuna. Wacha comment section waongee tu kweli. Umeona hata Kate akifungua live akiongea ujinga ujinga huku. Never. Captain Samir ni arukangaruka. Alafu wacha nikwambie, the bar is too low for ana hata hakuna bar. Mtu anakutusi mama yako. Alafu anakuwa alafu bado unamrudia mama yako. Hakuna kitu bana. Anabenta wewe maisha yako ni kama imekulemea, wewe relax. Msiwahi tishwa na hao watu wa TikTok, nimewaambia mara mingi. Msiwahi tishwa na watu. Msiwahi tishwa na hao watu. Msiwahi. This woman changed to be with in life. Anajipeleka mpaka Kisii alafu anakuchamba tena mwanamke hapo. No woman in the world, nimekwambia, no woman in the world will stand you ukitukana mwanamke mwingine. Nikianza kutusi wanawake kwa hii nyumba saa hii, hata saa hii nikiwaambia ukweli saa hii, saa hii Kate is mad. She does not want it. But I'm being factual. Ai, ai, hakuna. Eh, eh. Bwana Beta kwanza abadilishe accent, anaongea kitu ingine, anaongea Kikuyu, inaongea English. Samir nashangaza yenyewe na kama ya wa China. Mmoja anaongea Kikisii, mwingine anaongea English ya Kikuyu. Au- Ukiblend inakaa kama ni Kijaluo lakini si Kijaluo original. Inakaa Kimasai. Ah, we women don't settle for less.
Umesema anaongea Kizungu inakaa Kijaluo.
Let me tell you. Follow. If it was about money, every woman will go for money.
It's not about money sometimes.
Mm.
It's about you what you want in life.
Mm. Mm.
Unafikiri watu wengine wakitoka kwa nyumba wameacha magari, wameacha mapesa, wakienda kuishi chini ya mti ni wajinga? Wanawake si wajinga.
Mm.
Ah, Samira tu address akijua accent. Mi hata siwezi mjibu huyo mbweha. Ako na quality.
Mm.
Nimemwambia mbweha akiwa Kenya, mbwa koko.
Mm.
Akiwa kwaenda ripoti unitumie wabini kuja hapo.
Mm.
Hakuna. Hakuna. Ah, anabenda enda mnishtaki mkwenda Samir. Niwaanike nyinyi ng'ombe.
Mm.
Mi siwezi. Ah, ai. Unapelekwa Dubai 2 days, alafu una post kwa status, uko na akili timamu. By the way, wacha nimalize na hii statement. Do you know a lot of women in the comment section are enjoying luxury life and they don't post? Lakini hutu tu vitu tu cheap beggars to TikTok.
Very.
Cheap beggars, they post everything. A lot of women are enjoying.
Hiyo ni ukweli
One of them is my wife. She's enjoying too much. Hata nataka kupunguza. She's enjoying. Watu wengi wako na pesa comment section hapa and they don't post.
kabisa.
They don't. Imagine they are not bothered. Unaona ukuwa na akili ya kimaskini, you will post everything. Ukiwa na akili ya umaskini, you will post everything. Let me be honest with you.
Ah, umejua shida inakuanga ni ile
Ai, unless uzoee pesa bana, ndio utatulia. Unless uzoee pesa. I swear.
Yeah.
Unless uzoee pesa. Kama utazoea pesa, bado hujafika. Na ukiona mtu anakupostia kila kitu ya maisha yake na hujamuuliza na hakuna questionnaire, ujue kuna kitu mbaya kwa maisha.
Mm.
How many people are living in a good life? A good life. Wacha nikwambie Kolo, naishi nyumba ya 5000 and I'm enjoying. Kuna mwingine anaishi 50,000 and enjoy. Enjoyment is when you bring life in your life. When you give your poverty mind for me.
Mm.
Kolo anakuambia unakaa Kayole.
Mm. Mm.
How many people wenye wanakaa Runda na they are not enjoying like you?
So many, so many people.
They are not.
So many people.
Hapana, hapana, hapana. Tulia. Captain Samir, the next thing I'll see you will marry your own sister. I'm sorry, love. Okay, nisaidie. Nisaidie nikupatie 2K.
Lakini hii ya TikTok hapana. Hii ya hawa ya TikTok hii.
Kuna watu wako hii comment section wako na pesa, wanaona Samir kama ni mbweha. I swear, wako na pesa.
Kumbe wako Kenya walisharudi, walifika leo asubuhi 9 am.
Kuna watu wacha kuna saa zingine unaweza angalia mtu hivi useme mnashindana tu huku, lakini hawezi kufikia. I swear Captain Samir akiwekwa hapa, the measurement of the comment section wanaweza kumweka life mzuri, kila siku atumie 100,000.
Mm. Mm.
Ai, mtu anavaa nylon anaweza chomeka kwa jua ananiongelesha mimi nylon. Ai, sina kazi, sina pesa, but I know me. I know, Captain Samir, you cannot tell me.
Mm.
You cannot tell me anything. That's why I never even came to where you ukaniambia ati kuja. Nikuje wapi? Mimi. Captain Samir. So angalia watu ambao unaweza ita. Peter Kioi is not amongst them.
Mm.
Thank Na ukiona
Umesema the bar was too low.
hata hakuna baa kwa Anabenta. Anabenta hata hawezi fikia hiyo basi, ni mfupi kama akili yake. Kuna mwanaume ama mwanamke kwa hii comment section anaweza ambia Captain Samir kila siku uchukue pombe ya 100,000. Pombe peke yake. Wachana na kuishi. Sawa. Kila siku anaitwa captain. Huyo kitu anaweza endesha labda aendeshe compass kwa simu yake. Hebu nichukue pombe. Nini? Labda aendeshe aviator. Unaniambia aje?
Umesema labda cheza vieta.
Dai, nini yako nayo? People have money huku nje.
Alisema pesa ni magorofa.
People have pesa na magorofa na viti hazina miguu.
Si utengeneze hata kiti isimame vizuri, hata basi weka godoro, weka hata mattress. Ha? Unatuambiaje?
Viti zake hazina miguu.
Ah, ziko na miguu zikitoka wapi? Hata afadhali mimi nilijenga mabati kwetu na niko proud. Alafu unatupostia viti hazina miguu zinaanguka side moja. Ukianguka hivi ukilalia hivi unaanguka huko. Kurush. Don't like it that way. I respect people who respect themselves.
Ati 1 liter buy one.
Thank you, Jaila. I respect people who the comment section ushaipatiwa pressure na watu wana TikTokers karibu wote hapa wenye wako na magari, almost of them. Ikifika end month wanalipia loan ya gari, loan ya nyumba, loan ya ndio maana yake unatuona tunakaa hapa tunakaa hapa mpaka asubuhi tukiombaomba. Kwa nini nafikiri tunaomba juu ya nini? Ni loan tunalipa jamani.
No, alifika mfomiliwa.
Afadhali hata viete wa Isli. Acha na hao watu. Anapenda kama uko na pesa na uko na maisha, toka online uache kutap tap. Una. Ami naheshimungi comment section na wafunguangi live. Hao matakataka wanafungua live alafu wanawasetia standard. Standard for who? Ndio maana yake mimi nawadharaungu bana. Kuna celebrity huku. Hakuna. Anapenda Kenya anaweza kuwa naye proud ni bank account, lakini hana hii hata ya account. Kitu anaweza kuwa proud naye ni TikTok account na anaiona kama bank account. Ikifungwa ndio maana wanalia. Yee, akaunti yangu imefungwa. Yee, wamenifungia account. Hili limeniumiza sana. Limekuumiza nini? Kwani TikTok ni bank account? Usifungue ingine tuendelee nayo. Enda huko. Samir, huwezi address watu na huwezi walisha. Huwezi lisha mtu Samir. Mimi kwanza huwezi nilisha, tuongee ukweli.
Hmm?
Huwezi. God, mimi hawezi nilisha. To be honest, there are people who don't open live, who don't go live, and who don't go begging like us. And they have pseudos. They have no 1,000 followers. They have no 50,000, but they are contented. They are relaxed. People with integrity. People with love and respect.
Mm.
People who know what their value is.
Mm.
People who do not go around. People who know what their value is and they will not show that they have anything in life. Watu wanatembea na vinyasa huku town.
Mhm.
Watu wanatembea na slippers wakijua they are landlord and landladies.
Na wana wasiwasi.
Those are people that I respect. Na hawana hata hawana hiyo wasiwasi. When what mtu mwenye ako na fuliza ya 100 bob na anajua yeye ni landlady. Chana hizi ng'ombe. Hizi ng'ombe zingine zinakwambia nini?
Unajua Peter, do you know it is difficult to tell who has money because
Ah,
wale let me tell you something, Peter, before you continue. Do you know poor people behave like rich people and rich people behave like poor people?
imagine. That's now.
Mm.
That's now. That's it. And especially all these TikTokers that open lives bragging because you have followers and viewers. It cannot turn to be money, motherfuckers. Watu wametulia. Imagine unaweza kuwa unawatchiwa mpaka na Inspector General wa polisi mahali na ametulia.
Mm.
Unaweza kuwa unawatchiwa na judge, unaweza kuwa unawatchiwa na mwanamke anafanya kazi Gulf hapo ya kupanguza mafi ama majuu, lakini ako na pesa kukushinda. Yeye ni landlady Kenya na analala kwa hiyo store. People should respect others. You don't know people's hustles here. Na wametulia.
Mm.
Ukiwauliza mbona hauna pesa, anakwambia sina, Mungu atanipea, na amepewa. Ni mara ngapi unaongelesha mtu unamkopa 100 anakwambia sina, na kumbe ako na 300,000 kwa bank, hata kwa M-Pesa. Ah, people, you should respect others, man. Ah,